Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Na bado tunaendelea kunguruma mitaa Benjamin Mkapa, namna gani ambavyo uitikio ni mkubwa zaidi kwa upande wa mashabiki wa pande zote mbili, Simba pamoja na Young Africa. Ni dabi ya Kariakoo, lakini kwa udhamini mkubwa wa PMBet Brainmaster ambao wanakuambia cheza na wao kupitia pmbet.co.tz. Hii ni website ambayo itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye kurasa zao kwa ajili ya kujishindia yale yote yaliyomo humo. Bashiri sasa, cheza sasa michezo yote ya kasino. Website ni moja tu, www.pmbet.co.tz. Karibu tuzungumze na Dr. Mohamed Hamis, mchambuzi ama mshabiki lakini ni msemaji wa VIPB ya Simba. Dr. Mohamed, naona leo mmekuja na vibe. Walisema leo mtanywea sana, lakini nashangaa mna utofauti.
Kwanza na furaha kuhojiwa leo na presenter mzuri. Amependeza, amepoa kwanza chini mpaka juu.
Umeanza.
Lakini t-shirt yako inatia mashaka leo.
Tabadilisha kwa niaba.
Ah, niambie ndugu yangu.
Vipi lakini hali ya hewa inasemaje mpaka sasa hivi?
Hali ya hewa nzuri Dar es Salaam, hakuna joto, kuna kina kibaridi. Asubuhi kulianza kama kimvua mvua fulani, ili anaona kimekata. Watu mamia watu wanaendelea kumiminika hapa Benjamin William Mkapa, kitovu na chachu ya mchezo Tanzania na ukanda huu wa CECAFA kwa ujumla. Na wao Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi kubwa, msemaji wa Simba VIP, nipo hapa kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda salama na timu yangu mimi niko nyuma yake kuipa nguvu. Chama nenda mbele, piga hao, go go Lion, go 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 mnyama, never give up. Leo tunapata ushindi alama 3 na magoli 2 inshallah, ibidhillah.
Kumbe alama tatu zinabebwa na idadi ya mabao mawili.
Yes, yeah.
Umeniambia Chama gogo, Chama tuwakilishe wana Simba. Kitu kikubwa cha zungumza, na wengine wanasema Chama kwenye dabi anaga makali kama alivyokuwa Chama yule kwenye michuano ya kimataifa.
Leo anaweza kafanya jambo. So mkatia tamaa. Ndio hiyo anaweza kafanya jambo leo.
Leo ndo silaha yao
Hata mimi kwa familia yetu ndio mtoto pekee niliyokatiwa tamaa. Lakini sasa ninaokoa familia.
kwenye familia.
Yaani mimi sasa ukoo ndo natunza ukoo.
Walikatia tamaa vipi?
Vibaya mno wale wote ambao walikatiwa tamaa kwenye familia zao ndio wamekuwa mashujaa. Mimi mmoja wapo. Mimi ndio ambaye saizi natikisa familia. Yaani mimi hakifanyiki kila kitu mpaka nipigwe simu.
Na maokoto.
Mheshimiwa Dr. Mo unasemaje? Familia hiyo sasa unaonaje? Nilikatiwa tamaa.
Kwa hiyo leo Chama anakuja kuwa silaha leo Young Africa anawaadhibu hapa leo.
Ah, ndio mwiba. Na sisi tuna furaha. Sisi tuna furaha, unajua leo Chama anamaliza biashara pale katikati. Hatuna shaka. Unajua Yanga wasije matokeo yao mfukoni. Tutoa surprise leo. Na leo tuna full package ya surprise na hapa leo hapa Benjamin Mkapa. Hawataamini macho. Ule wimbo hawatuamini macho yao. Leo ndio tutajua maana yake leo. Nani kautunga? Wapi ulipotungwa? Kwa nini ulitungwa? Kwa madhira gani?
Unaimbwa saa ngapi?
Na kwa nini wimbo leo? Hawaamini macho yao.
Lakini wenyewe walisema kwamba wanakuja wakiwaheshimu Simba, wanaamini Simba ni bora, Simba ni mtu ambaye ukikaa vibaya na kuadhibu kulingana na makosa ambayo utayafanya. Aliyasema afisa habari wao Ali Shabani Kamwe. Vipi haya maneno kwao yamechukuliwa kama alivyosema, ama nyinyi mnayachukuliaje?
Ah, yeah, tupaka mafuta ya mgongo wa chupa tunajua. Lile ni tego lile. Tego ile usiingie hilo. Tunamjua Ali Kamwe ni mnafiki. Hawezi kutakia maneno, hawezi kutakia mema Simba, hawezi akaisifia Simba na hawezi akaibrand Simba. Tunajua. Yeye ameongea ili tuje uwanjani kwa sababu mechi yao imedoroa katika dabi ambazo tumezishuhudia kwa kipindi cha miaka 10 au miongo miwili kuanzia mwaka 2000 mpaka leo miaka 21. Dabi hii ndio imeongozwa kwa kudorora na imekosa kabisa mvuto na unaona.
Ya leo hii?
Yes, hakuna shamba shamba ukipita barabarani huko hakuna chochote.
Kisa nini kwani?
Zamani ilikuwa vipeperushi, bendera, amshamsha, mavuvuzela, sijui nini, kuanzia maofisini, ngazi ya mtaa, kaya mpaka wilaya mpaka taifa. Na kila eneo ni Simba na Yanga, dabi na Simba na Yanga. Lakini sasa hizi hakuna kitu kama hicho.
Utofauti uko wapi sasa? Sababu ambayo imepelekea idolole.
Kwa sababu Yanga ni mwenyeji, maana yake ameshindwa kubrandi, ameshindwa kupromote mchezo, ameshindwa kuteka nchi. Nchi nzima haijui kama kuna dabi leo. Dar es Salaam tu peke yake, baadhi ya mitaa Temeke ndio tunajua leo kuna dabi.
Wanasema wao kwa sababu nyinyi mnaogopa mechi.
Sisi hapa.
Na leo hamtajaza uwanja wenu kwa upande wenu.
Sisi hatuwezi kuogopa mechi. Simba tumeshakutana na vilabu vikubwa barani Afrika zaidi ya Yanga Afrika na tukapata matokeo. Na Yanga na Simba ni mechi ya kawaida sana.
Kwenu.
Isipokuwa kila mmoja anatamani ashinde. Hapo ndio tofauti. Kwamba kila mmoja anatamani awe mshindi hiyo game. Hiyo ndio tofauti. Lakini otherwise ni mechi ya kawaida, ni mechi ya NBC Premier League, lakini inakuzwa kwa sababu ni derby. Derby game. Ule upinzani wa Simba na Yanga, kuchekana mtaani, kufanya hivi, kusodoana, ndiko ambako kunaleta tension na kufanya mchezo uwe special na uwe mkubwa. Lakini otherwise ni mchezo wa kawaida. Na wao umedorora kwa sababu idara ya mawasiliano ya klabu.
Ya Young African na habari chini ya Ally Kamwe, Privadinho, Ariwatani na wengineo madogo madogo wale wa shamba shamba wote wameferi kubrandi mchezo mkubwa kama huu. Dabi namba 4 barani Afrika kwa ubora haina mvuto.
Sio namba 5.
Namba 4. Sasa namba 4 namba ndio imetoa timu mbili kuingia kwa robo finali ya CAF Champions League. Dabi namba 4 wamwalika waziri wa Ivory Coast hapa. Manake tutamani kuwa kuna full house ya Benjamin Mkapa. Sold out ziwe mapema masaa 48 au siku 3 4 kabla mchezo. Leo mpaka sasa tiketi onyesha hapa, tiketi zinazo mpaka pale. Tiketi bado zipo zile pale, tiketi zinauzwa pale, tiketi bado.
Tiketi bado zinanunuliwa bado.
Si dabi yetu ya mwisho siku 2 kabla mchezo.
Sold out.
A sold out, B sold out, C sold out, mzunguko sold out, B platinum, loyo, machungwa, kila kitu.
Machu.
Wameferi pakubwa kabisa.
Kumbe mmewacha mbali.
Mbali sana kwa branding. Wewe kispika cha Mediana chanacho wewe. Yaani kivuta mtaani unaweza kaacha mke ndani.
Ahmed Ally.
Simba yo, Simba yo. Si kakacha.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho amekizungumza Mwalimu Miguel Gamondi, akasema leo mkija mkitaka kulipiza kisasi mnakuwa mnajitengenezea mambo makubwa zaidi, lakini kujeni mkizitafuta alama tatu. Mnaitafsiri vipi kauli ya mwalimu wao?
Mwalimu Miguel Gamondi ni mwalimu wa mpira wa miguu. Anapaswa kumheshimu Mwalimu Abdulhaki Ustadhi, Abdulhaki Ustaji, Abdulhaki Ustaji, Joseph Guardiola Benchika.
Yote ya kwake.
Amheshimu. Na mpira ukuleta dharau unakuwa zibu. Juzi tumekwenda Singida, nilikuwa Singida pa Dr. Mohamed Hamis dhidi ya Singida Black Stars. Uliona mwalimu Mecky Maxime alivyokuja na nidhamu ya hali ya juu sana hata kwenye kuongea. Lakini kabla hapo alitaka dharau wakati wanacheza Simba na Namungo, Simba na Kagera Sugar hapa uwanja wa Uhuru. Nakumbuka kilichomkuta. Alisema Simba huyu mchekea. Benchika akasema aha, akaenda akampiga 3 pale. Mechi iliyofuata akajifunza kwamba mpira ni mchezo wa discipline, nidhamu, kumheshimu mwenzako kwa ubora ambao wanao, kwa nafasi ambao wanayo, kwa sasa ambao wanayo, kisha maamuzi, mipango, mbinu iweze kuamua ndani ya uwanja.
Kuheshimiana.
Kwa kama Gamondi atakuja matokeo yake leo atadhahirika kabisa kabisa.
Kwa hiyo ile alosema kwamba mkija kwa kulipiza kisasi hapa mmejichanganya, unamwambiaje? Nyinyi kisasi kwanza mnacho kweli?
Sisi hatuna kisasi kwa sababu tulifungwa tukakubali tumefungwa. Sisi tuna kisasi nani? Sisi tunacheza. Mbona nani katufunga hapa prison? Tuna kisasi naye?
Wanasema eti mnataka mzilipize na nyinyi mrudishe heshima.
Hawa sio leo Yanga na Simba kuviziana muda mfupi hivi. Wao sio wapiga 5. Kuna siku sio kuna jina ambayo haitotabirika.
Kumbe miaka itapita
Atachezea zaidi ya 10. Nakwambia sisi tushampiga goli 6.
10.
Yes, tushampiga goli 6 Yanga ikapita muda, tushampiga goli 5 ikapita muda, tushampiga 5 ikapita muda, tushampiga goli 4 2019, kumbuka. Tunavizianaga, tunajuana. Ndio maana kesi zetu sisi haziendi mahakamani wala polisi.
Ila kisasi kinadumu.
Kesi zetu sisi huwa haziendagi mahakamani wala polisi. Tunajua jinsi ya kuziamua. Ukinipiga ngumi ya sikio na mimi nakupiga ngumi ya jicho. Wewe ukiniuliza unaonaje? Naona kuuliza wajisikiaje? Ndio Simba na Yanga.
Tujiandae kuzisubiri mbili hapa.
Yes, baadaye unitafute, nitakuwa kwenye furaha kubwa sana.
Zakibwa
Kwenye top top furaha baada ya dakika 90 uje Dr.
atafunga nani?
Mohamed Hamis huyo.
Nani atafunga? Kibu nasikia ndo dawa yao. Vipi leo?
Kibu na goli moja, lakini naona Clatous Chota Chama leo anafunga goli kwa mara nyingine toka mwaka 2019 leo anafunga goli.
Sawa, baadaye.
Kila heri Kaina, nimefurahi sana kusikia sauti yako inanilevya.